Nimekutana na familia hii hapa, familia kubwa sana. E bwana, huyu ni mzee wa Simba kabisa. Kashika huu bwana tunaita usinga. Mzee, kuna kitu huko ndani ambacho umekuja nacho na una hakika na matokeo kutoka na hicho chokuja nacho au hii ni vitisho?
Na uhakika nacho. Na uhakika.
Wewe umekuja na matokeo ngapi?
Rais wa mashabiki wa Simba, timu Kidedea, Muha ni Kikoko, Kigoma da kwa miguu mara nne pabila kufeli.
Wanakula ngapi?
Nimetoka Kigoma, nimekuja Dar es Salaam. Unapoona hii sura hapa ndani ya jiji la Dar es Salaam, ujue kuna jambo linakwenda kutokea hapo, sio jambo la polepole. Kesho nchi nzima itamka inaongea na Simba Sports Club, timu kubwa, timu ambayo inawakilisha nchi Afrika Mashariki na Kati. Sasa hivi tunakwenda duniani. Kama unavyojua leo ni mechi kubwa, mechi ya dunia, mechi ya rais wa FIFA, mechi ya rais wa CAF, mechi ya Arsene Wenger. Nasikia Messi atakuwepo hapa. Neymar alivunjika mguu, alikuwa ameomba na yeye awepo ndani ya Tanzania, ndani ya jiji ya Dar es Salaam. Tulikuwa tumpokee, lakini sasa inshallah na mashabiki wote wa Simba nawaambia na wahakikishia hapa, aliona tiketi asogea ingie Benjamin Mkapa, ambaye hana kae kwenye kibanda umiza. Sisi tunawawakilisha wao hapa ndani, ushindi lazima, na watani zetu waje wajifunze, kwa sababu wamesahau kama Al Ahly wako naye kundi moja, kutokana na kwamba Al Ahly acheza na Simba wamesahau kabisa, wala hawajui, ila watajua leo saa 3 usiku baada ya mechi kumalizia kwamba kumbe hao jamaa kwa cheza na Simba tuko nao kundi moja. Waje wajifunze kitu.
Watani zenu huko mtaani wanacheka sana, wanasema leo ndugu zetu wanaenda kututia aibu mbele ya rais wa FIFA, mbele ya soka lote la dunia liko hapa. Unawaambiaje watani zenu? Maana huko mtaani wameshajipa uhakika kabisa kwamba leo aibu ya taifa inaenda kupatikana siku ya leo.
Hapana, hapana kabisa. Nawaambia watani zetu na ninawafundisha kitu kwamba wao bado kwanza ni wachanga. Huko walikofika katika hatua ya fainali, walifika katika hatua ya mashindano ya kawaida sana. Sasa hivi wameingia makundi, klabu bingwa Afrika. Makundi ni hatua ngumu sana katika klabu level za Afrika. Kwa hiyo waje wajifunze, waje waone jinsi gani mnyama huwa ana perform hapa kutoka hatua ya makundi kwenda hatua robo finali. Watapata kitu. Sisi hatunaga kinyongo na wao, ila wao ndio wana kinyongo na sisi. Wanaongea sana, wanasema tunafungwa mara ligi yo, ligi sijui ina mahusiano na mambo fulani ya ajabu ajabu. Tunawaambia jamani, inshallah sisi tunayapokea yote haya, lakini wakumbuke kwamba baada ya Simba kucheza na Al Ahly, wao tena wanafuatia kucheza na Al Ahly. Al Ahly ni mwanaume, Al Ahly ni timu bora sana barani Afrika, inawakilisha na inacheza hadi kombe la vilabu duniani. Kwa hiyo waje wajifunze kitu, na naamini wakija kwa ustaarabu kuja kujifunza kitu wataogota kitu na kwenye makundi yao watapata kitu. Lakini kama wataendelea kubeza na kuto kuamini kitu ambacho tunachokifanya sisi hapa, basi na wao hawatapata kitu ambacho watachokipata katika mashindano haya ya kimataifa.
Unahisi dunia nzima ya kisoka iko hapa kwa ajili ya, wamekuja asilimia kubwa kuiangalia Simba Sports Club kwa maana ile sifa zake zinazosikika huko duniani, au wamekuja kwa sababu hii ligi ni mpya, ngoja tukaangalie hii ligi tukaifungue hii ligi na mambo mengine, kwa sababu tunasikia dunia nzima ya kisoka iko hapa.
Ni kweli mashindano makubwa, mashindano ambayo yameandaliwa msimu huu na yanaanzia Afrika baada ya Ulaya kushindikanika. Kwa hiyo dunia, Ulaya, barabara yote yako Tanzania, Lupaso, Benjamin Mkapa kuangalia mashindano ambayo yalikuwa yameshindikanika kufanyika Ulaya, lakini Afrika yanafanyika, na sisi tunawaonyesha kwamba sisi tutafanya na tutafanikiwa katika mashindano haya, na wao watarudi tena kuyaiga haya mashindano, sababu ni mashindano makubwa, yana thamani kubwa, yana pesa nyingi, na ndio maana leo tunaongea rais wa FIFA yuko hapa, wajumbe zake. Nasikia airport kule imejaa, hakuna parking, ndege ikitua inapaa tena inaenda kutua Zanzibar. Yaani ni heka heka ndani ya jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, kwa sababu ya Simba Sports Club anaiheshimisha Afrika Mashariki, Afrika nzima na dunia kwa ujumla.
Kigoma unatoka, umetoka Kigoma, umesema unatoka Kigoma, umekuja kwa ajili ya mpira, umekuja kwa ajili ya biashara zako nyingine, mpira ukakukutia hapa.
Kigoma nimekuja kutoka Kigoma kuja Dar kwa sababu ya mpira, na sio kuja tu. Sio kuja tu. Nimetoka Kigoma kwa usafiri wa miguu.
No. Kwa usafiri nyinyi ndio waga mnatembeaga kwa miguu ndo nyinyi.
Yaani nimetoka Kigoma kwa usafiri wa miguu siku 24 mpaka naingia hapa, na leo na siku ya tatu toka nimefika kutoka Kigoma. Safari yangu ilianza tarehe 9 mwezi wa tarehe 22 mwezi wa 9, nimeingia Dar hapa tarehe 10 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10. Kwa hiyo nimetumia siku kama 22 kutokea Kigoma mpaka Dar es Salaam.
Nani siku ya leo ukiona kwamba achezi au kaumia mapema utasema da, leo tena sisi ndo basi tushakufa. Ukiona mchezaji wako ambaye, mchezaji upi ambao ukiona kabisa labda dakika 10 tu dakika 5 tu labda Amefanyiwa kitu fulani ambacho hatakiwi tena kurudi uwanjani, utasema leo tena sisi tushapotea.
Mimi katika wachezaji wote ambao wamesajiliwa na klabu ya Simba ambao wanatumikia Simba katika msimu huu ni wachezaji ambao nao waamini, kwa sababu mimi naiamini Simba na napenda uongozi wa Simba unavyofanya jambo lao. Kwa hiyo yoyote atakayecheza mimi mchezaji wangu na lolote atakalofanya nitalipokea, sababu naamini wao wenyewe katika nafsi zao wachezaji wanajua wana jambo ambalo wanatakiwa walifanye ndani ya Benjamin Mkapa siku ya leo.
Lawama za mashabiki zilikuwa upande wa ladha, maana katikati mlikuwa mnashinda, lakini wenyewe wanasema mpira una ladha bwana, mpira una ladha bwana. Leo unakihitaji kitu gani katika hayo mambo mawili? Unahitaji ladha zaidi katika mpira wenu wa Simba Sports Club au unahitaji matokeo?
Nahitaji matokeo.
Unahitaji matokeo. Kwa nini unahitaji matokeo? Kwa sababu tumeona katikati mahasimu wenu, majirani zenu, watoto wa Kariakoo pia wenzenu, wao wana ladha na wana matokeo. Nyinyi mkawa mna kitu kimoja, mna matokeo hamna ladha, na mkawa mnalalamika. Lawama nyingi sana zilienda kwa kocha, zilienda kwenye benchi la ufundi kwamba mpira wetu sisi mbovu hauna ladha, ingawaje kuna matokeo ambayo yanapatikana. Sasa hivi unasema unahitaji matokeo. Kwa nini unahitaji matokeo?
Nahitaji matokeo kwa sababu mimi ni mshabiki wa Simba, mimi ni mwanachama wa Simba na napenda matokeo ya Simba. Hao unaosema walikuwa wanasema kocha anachezesha mpira hauna ladha, sina nini, siamini kama ni mashabiki wa Simba. Huenda ni watu wametumwa tu kuja kuongea uchafu wao, lakini katika mshabiki kabisa, wewe ni mshabiki wa Simba, wewe ni mwanachama wa Simba, wewe unaipenda klabu ya Simba. Kinachotokea uwanjani ni matokeo. Hivi kama tunafungwa alafu tumecheza mpira mzuri, kuna mshabiki wa Simba atakayefurahia matokeo? Hakuna. Atakayefurahia matokeo atakuwa ni mpinzani mtani, kwamba amecheza mpira mzuri bwana, lakini mmefungwa. Sasa ina maana gani? Haina maana yote. Kwa hiyo mimi naamini kwamba matokeo ndio kila kitu katika mashindano ya mpira wa miguu. Hayo mambo sijui alipiga chenga Nixon, alipiga chenga si Max Nzengeli, si nani nani, hizo ni mbwembwe tu. Nimetoka Kigoma nimkuja kufanya nini hapa? Nimkuja kuona Simba ashinde.
Umekuja kuona Simba washinde. Na kuna ngapi leo? Ulivyochungulia chungulia umeona kuna ngapi?
Ushindi hapo sio chini ya goli 3.
Al Ahly hawa
Anakufa goli 3 na apati hata goli hapa. Hajawahi kupata goli Benjamin Mkapa na hata pata goli Benjamin Mkapa.
Bwana mwana kidedea kutoka Kigoma amesema hatopata goli katika uwanja wa Lupaso, uwanja wa Benjamin Mkapa, mbele ya rais wa FIFA, mbele ya rais wa CAF na mbele ya viongozi wote wa kitaifa. Bwana hongereni sana.
Messi.
Bwana paka Messi anasema N'Golo Kante
Kante yupo hapa ndani. Hadi Neymar alikuwa ameomba kuja lakini akapata zaruba kidogo akavunjika mguu. Tutamwombea kwa Mungu, Mungu amsaidie amponye haraka. Tulikuwa naye na yeye hapa Lupaso kama isingekuwa majeraha.
Bwana shabiki wa Simba ameongea mambo mengi sana, amesema N'Golo Kante, amesema Messi, amesema bwana dunia nzima ya kisoka ipo hapa Dar es Salaam, Tanzania, Lupaso, uwanja wa Benjamin Mkapa. Shukrani sana shabiki wa Simba kutokea Kigoma, mzee wa Kidedea.
Amani sana.
Bwana shout out Mashushu TV, Heri Mpinga.